Karibuni katika channel yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Leo tunawaletea mkate wa mayai niliotia fresh cherry, na kawaida mimi napendelea sana kutia candy cherry au zabibu. Leo tunatia fresh. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kubinya alama ya kengele itakayojitokeza ili kuwa mwanzo kupata mapishi yetu. Hapa nina fresh cherries nimezikata na kutoa koko. Kwa hiyo moja utakuwa zinatoka pande mbili kila moja na kuzipanga kama hivyo. Kwa hivyo ile sehemu ulokata ukatoa koko itaelekea juu na lile tumbo lake litaelekea chini kama hivyo unavyopanga. Unaweza kutumia zile candy cherry. Halafu nimefanya mkate wa mayai 5, unga kikombe kimoja, vikombe viwili kasoro na sukari kikombe kimoja. Mayai nimetumia 5 na mayai hakikisha yawe makubwa. Yakiwa madogo utayajua kutokana na viini, utaviona viini vyake vidogo. Basi yakiwa madogo fanya mayai 6. Unga na sukari kwa gram ni sawa sawa, ni gram 225, lakini ukipima kwa measuring cup zinatoka unga inatoka kikombe viwili kasoro na sukari inatoka kikombe kimoja, kwa sababu unga ni mwepesi, ni mlaini. Kwa hiyo kwa gramu inakuwa ni sawa 225, lakini kwa kikombe ukipima unatoka zaidi. Sukari ni 225, lakini ukipima kwa kikombe cha measuring cup inatoka kikombe kimoja. Kwa hivyo hivyo ndo vipimo vangu ninavyotumia. Hapo nimeendelea kupiga sukari na mayai. Utaona kama unavyoona inavyofura, inavyovimba. Na stage ya mwanzo utakayogundua kuwa tayari unafikia kuwa tayari rojo lako la kufanyia mkate huu, utaanza kuona yale mapovu au mawimbi. Kwa wazungu wanasema ribbon stage. Kwa hiyo utajua kama unafikia kukaribia kumaliza. Kwa hiyo utaendelea kupiga mpaka utayaona yanakuwa mawimbi yako mengi na mazito. Kama hivyo unavyoona yanakuwa mengi na mazito, basi utajua hapa sasa tayari rojo langu la mkate wa mayai. Kwa hiyo mimi pia napenda kutia siki. Natia siki kwa sababu ya kukata shombo la mayai. Kwa hiyo tangu nipike mimi mkate wangu wa mayai napenda kutia siki siku zote kwa sababu hiyo. Hapa kwenye unga nimetia hiliki na kuchanganya kama hivyo, halafu nitatia kwenye kichujio na kuchunga. Unachunga kidogo kidogo huku unakoroga rojo lako. Unakoroga taratibu na usifanye papara wala nguvu, kwa sababu mkate wa mayai au sponge cake haitiwi baking powder. Kinachosaidia kufanya mkate wako uvimbe, uumuke ni ile air inayoingia unapopiga mayai na sukari. Kwa hivyo utakwenda kidogo kidogo mpaka utamaliza yote. Hapa nimeshamaliza unga wangu wote niliokuwa nimeutia hiliki kama unavyoona, lakini unakwenda taratibu, usifanye papara ukarudi unga wako. Kwa hiyo nimeendesha video spidi, lakini sikuwa nafanya spidi. Kwa hiyo utakwenda hapo utafanya hivyo mpaka utachanganyika wote. Na kutumia chungio ni uzuri zaidi, unga wako unakuwa umechungika uzuri na unarahisisha kukoroga. Hapo nimetia siki, taendelea kuchanganya ile siki enee kote. Kama nilivyowaambia, ukitumia chungio utapata haraka ya kuchanganya. Ukitia hivi hivi unakuwa unafanya mabuje. Kwa hiyo yale mabuje yanakuwa kazi kufanya kukoroga mpaka ikatoka. Kwa hiyo tayari rojo letu nalimimina sasa moja kwa moja kwenye ile tin nilizopanga zile fresh cherries. Kwa hiyo utamimina kama hivyo na kuliweka rojo lako uzuri ili lisivimbe upande mmoja. Na mimi mkate wangu siupigi. Ya mimi ndo wapishi wa kizamani wa zamani, keki, mkate wa mayai hutakiwi kuugonga la kuupiga, unatakiwa uende nao taratibu na utaumuka uzuri. Kwa hiyo nimechoma kwa moto wa 180 kwa dakika 25 mpaka 30, tayari mkate wetu. Unaona ukitumia fresh zinakuwa moist Na zinafanya kama juice na zinakuwa tamu, hata ule mkate unakuwa mtamu. Ukitumia cherry za candy unavutia sana mkate sana sana, lakini ukitumia fresh inafanya kama juice yake mule kwa mule inatoka na unazidi kufanya ule mkate kuwa mtamu na unakuwa unazidi kuwa moist. Kama hapo na ukata utaona ndani inavyokuwa, unaona zilivyokuwa zile cherry kwa sababu nimetumia fresh. Na ukitumia candy, zile candy zinakuwa nzuri pia sana sana na zinavutia mkate, lakini hii inakuwa tasty zaidi. Mimi nimekula kama chakula cha usiku, kwa hivyo unaweza kula kama kunywa na kahawa tu jioni au asubuhi. Enjoy!